Tarehe 28 Oktoba mwaka 2022 ilikuwa ni siku ambayo ulimwengu wa burudani uliandika historia moja kubwa sana iliyokuwa imegubikwa na ushindani, lakini pia burudani ya kufa mtu. Ni siku ambayo pande zote mbili ambazo zimekuwa ni wahasimu kwa muda mrefu, ingawa walikuwa ni watoto wa familia moja. Ndio maana anasema ndugu akigombana wakati mwingine kaa pembeni, endelea na maisha yako. Nikimaanisha upande wa Konde Music Worldwide, lakini pia upande wa WCB. Waliachia upande mmoja album, mwingine EP. Nikimaanisha kwa Harmonize aliachia album yake ambayo inaitwa Made for Us, wakati upande wa WCB Mbosso Khan aliachia EP inayoitwa Khan. Sasa baada ya Khan EP kutoka, kulikuwa na nyimbo nyingi ambazo ni pendwa kwa mashabiki wengi wa muziki na ni kali vile vile kwa sababu ni club menga na zinachezeka mahala popote pale. Sasa miongoni mwa ngoma hizo ilikuwa ni Yataniua pamoja na namtambulisha sijui namtaja, yes, yeah, ile ambayo anazungumzia mpenzi wake huyu hapa, yes, na stuff kama hizo. Lakini kubwa zaidi napenda leo tujikite katika nyimbo inayoitwa Yataniua. Hii nyimbo mara baada ya kutoka tu iliingia kwenye sintofahamu, mara kufungiwa, mara kufutwa YouTube na mambo kadha wa kadha. Na hii yote ilikuwa inatokana na ukweli kwamba iliaminika kwamba hiyo nyimbo kuna baadhi ya vionjo ambavyo alivitumia Diamond Platnumz vimeibwa kupitia kutoka katika wasanii wengine, kutoka katika nyimbo zingine, akiwemo Asake wa Nigeria na jamaa mmoja hivi wa South Africa kwenye baadhi ya vionjo alivyovitumia kwenye hiyo ngoma, na huku akisema amevikopi mara kwa mara. Sasa mara baada ya kelele nyingi kuhusiana na issue hiyo, mpaka ikamtengenezea baadhi ya nicknames bwana Diamond Platnumz kwamba ni Asake wa Tandale na mambo kadha wa kadha. Sasa jana ameamua kutuweka wazi mara baada ya kuperform nyimbo hiyo akiwa moja katika onyesho huko Mbeya. Alisema wazi kabisa Yataniua, yes, we are dropping Yataniua remix this Friday. Guess who is featured? Akimaanisha kwamba ndio tunaangusha Yataniua remix Ijumaa ya wiki hii, na ebu kisia ni msanii gani aliyeshirikishwa humo ndani. So Diamond Platnumz ameweka wazi kabisa rasmi kwamba Yataniua remix inatoka Ijumaa hii mara baada ya ngoma hii kufanya vizuri kabisa katika maeneo tofauti tofauti, katika platform tofauti tofauti, lakini pia clubs mbalimbali. Watu wengi wameendelea kuenjoy muziki huo. Basi kama wewe ni moja kati ya watu ambao wanaenjoy huo wimbo, basi tegemea kukutana na remix ya wimbo huo ambao Ijumaa hii Diamond Platnumz amethibitisha yeye mwenyewe kwamba itatoka rasmi. Je, unatarajia msanii gani kuwepo ndani? Ni swali ambalo ameliacha Diamond Platnumz, nami nakuacha na swali hilo hilo. Unadhani nani ambaye anaweza akakaa vizuri zaidi kwenye remix ya ile ngoma? Acha comment yako hapo, tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Hatua TV with you everywhere.